Nimesha mwani bloku, Mungu alinituma mimi ili Chino afanikiwe. Ni maneno ya Marioo ambapo Marioo ameweza kujibu kwamba siku za nyuma nyuma huko kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa hayaeleweki ya kutokuwa sawa kati yake na Chino hadi kupelekea Marioo kuweza kumbloku kwenye Insta story yake Chino Wanaman, ambapo Marioo anasema nimesha mwani bloku, lakini ngoja niwaambie kitu kimoja. Ishu hizi zinatokea kibinadamu, vitu vingine vinaweza kuwa vya kweli, vingine vinaweza kuwa sio vya kweli, vinavyotokea kwa sababu sisi ni binadamu na kila mtu ana hulka yake, lakini mwisho wa siku maisha yanaendelea. Vitu vizuri vingi sana vimefanyika pamoja na kina Chino na wengine. Sasa wakati napima tu kibinadamu katika shughuli zetu, ipi ina madhara na ipi nitapungua, na ndio maana nayaona kumaliza mapema. Kimsingi mimi vitu vingi ambavyo nilifanya kama nilitoa mimi mfukoni mwangu na viacha. Mungu alinituma mimi ili Chino aweze kufanikiwa. Ni maneno ya Marioo ambapo aliweza kujibu kutokana na sintofahamu ambayo iliweza kutokea baina yake na Chino Wanaman, ambapo wawili hao walionekana kuwa na bifu ya chini chini. Wakati huo Marioo ndiye aliyeweza kumpeleka mjini Chino Wanaman, na ndipo ambapo ameweza kujibu kwamba yeye kwa sasa ameshamaliza kila kitu na amesha unblock Chino Wanaman na kila kitu kinaenda sawa, kwa kuwa vitu vyote ambavyo viliweza kutokea vilitokea kibinadamu, hivyo yeye hawezi kuviendeleza zaidi, kwa kuwa kuna muda wanaviacha viweze kumalizika na anavimaliza yeye mwenyewe. Chino Wanaman pamoja na Marioo waliweza kuingia kwenye beef zito ambalo wengi hawakujua chanzo chake, huku Marioo akiwa anadai kwamba yeye amefanya vitu vingi sana vya hadi Chino Wanaman kuweza kufahamika na kuweza kupata mafanikio alionayo kwa sasa. Chino pamoja na Marioo waliweza kuonekana pamoja, huku Chino akiwa kama ni official dancer wa Marioo na akiwa na kundi lake la One Man Gang, lakini baadaye akajiswitch kidogo akaenda kwenye masuala ya muziki ambako mpaka sasa kumeweza kumpa mafanikio makubwa zaidi kwenye kudance, lakini pia na kwenye kuimba.